Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Kamati ya kutetea na kulinda maslahi ya watumiaji huduma za nishati na maji mkoani Kilimanjaro, EWURA RCC, imewataka watoa huduma hizo mkoani humo kujitathmini na kuona umuhimu wa kuyafikia makundi ya watu wenye ulemavu na kuwapa elimu ya namna wanaweza kupata haki zao kama walaji. Rai hiyo imetolewa Agosti 28 Moshi na mwenyekiti wa EWURA RCC mkoani Kilimanjaro, Aviti Chami, wakati wa utoaji mafunzo kwa watu wenye ulemavu yaliyoandaliwa na Baraza la Ushauri la Watumiaji wa Huduma za Nishati na Maji kwa lengo la kuliwezesha kundi hilo kutambua wajibu na haki yao katika kupata huduma. Chami amesema watoa huduma za nishati na maji wana wajibu wa kuhakikisha wanafikia watu wenye ulemavu na kuwasaidia kwa kuwapa elimu itakayowawezesha kutambua haki zao kama walaji katika kupata huduma.
Leo hii tumeona ni bora tushughulike na kundi la walemavu kwa sababu limeachwa nyuma kwenye mambo mengi, na ndio maana tuko hapa leo. Ni wajibu wetu kama kamati ya kutoa uelimishaji wa haki na wajibu wa huduma hizi za maji na nishati kwa watoa huduma wa huduma hizi za maji na nishati hapa mkoani Kilimanjaro. Ufike muda pia na wenyewe wajitathmini waweze kuyafikia makundi haya. Ni kundi ambalo halijaguswa sana, linatumia huduma lakini kwa kiasi kikubwa halijaguswa na zile huduma za kulisaidia liweze kuzielewa huduma hizo zaidi na kupata haki zake zote kama mlaji, kama mtumiaji wa huduma hizo na kadhalika. Natoa wito kwa watoa huduma pia waanze kuyatathmini na kuyachukulia makundi haya kwa uzito unaostahili.
Akizungumza afisa ustawi jamii manispaa ya Moshi Mohamed Saif amewataka walemavu kujiunga kwenye vikundi ili kuweza kunufaika na mikopo inayotolewa na halmashauri hiyo.
Tutumie fursa hii kwa sababu upatikanaji wa makundi ya watu wenye ulemavu umekuwa ni hafifu sana. Kwa tumeona hii ni fursa pekee ya kuwahamasisha hawa waweze kutengeneza hivi vikundi na waweze kuchangamkia fursa hii ya upatikanaji wa mikopo ambayo ina riba nafuu kabisa na ni rafiki kutokana na shughuli wanazozifanya. Kwa hiyo tumeona tushirikiane nao kuwahamasisha watengeneze vikundi hivi, na vikundi hivi vinaanzia watu watano na kuendelea, na vikundi hivi vinaanzia katika ngazi za kata husika, na hawa wanaotengeneza vikundi lazima watengeneze vikundi kwa kuzingatia shughuli za kiuchumi ambazo zinafanana. Yaani kama ni wa fundi cherehani, basi waunganike watu wa kuanzia watano na kuendelea watakaojihusisha na masuala ya ushonaji wa cherehani.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa chama cha watu walioumia uti wa mgongo KASI mkoani Kilimanjaro Hilda Shaw amesema mafunzo hayo yamewafungua akili na kuwawezesha kuelewa haki zao kama watumiaji wa huduma za nishati na maji.
Kwa kweli ni mambo ambayo tunayoyasikia hapa ni mambo ambayo sisi hatujawahi kuyasikia. Yamkini tulikuwa hatuna ufahamu nayo. Kwa hiyo tunafunguka akili kwa namna moja au nyingine kuelewa haki zetu kama watumiaji wa maji, umeme na nishati nyingine. Kwa hiyo leo tumefunguka kwa namna moja kwa sababu ni vitu ambavyo tulikuwa hatuvijui. Na tungetamani semina kama hii ifanyike tena na tena kwa sababu hatukujua kwamba kuna kitu kama hiki. Japokuwa tulikuwa tunajua tu kuna EWURA, na tulikuwa tunajua tu EWURA kwa upande mmoja, lakini hatukujua kwamba kumbe kuna baraza la nani ambayo ndio EWURA CCC ambayo inaunda mabaraza na kutetea haki za watu, labda tupate maji safi, tupate mafuta ambayo ni safi yasiyokuwa yana nani, sio mafuta machafu na vitu vingine.